E bana, karibu sana tuzungumze soka. Hapa niko na shabiki wa Young Africans anaitwa NASSORO. Tunazungumza baada ya ushindi ambao ameupata siku ya jana dhidi ya Pamba goli 3-0 pale katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Maoni yake yako vipi? Basi mimi nikiwa na NASSORO, wewe ni watatu ambaye pia unaweza kuachia comment yako hapo. Subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa kwenye Instagram, Facebook na TikTok tunapatikana kwa jina la JR Mtita TV. E bana, Brand Hotel wanatupa nguvu kubwa sana kwenye interview hii ambapo wanakukaribisha sana pale unapofika Dodoma. Dodoma imenoga, Dodoma mambo safi kabisa, lakini inapambwa na Brand Hotel kwa sababu wao watakupatia accommodation nzuri, watakupa chakula kizuri, wana African food na international food, bei zao ni nafuu kabisa, lakini pia wana restaurant nzuri na baa kubwa ya kisasa ambapo kama ni mpenzi wa vinywaji vya soft drink hard drink vyote wanavyo. Wale ambao wanapendelea cocktail, mocktail wanazo. Pia wana kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano, kwa ajili ya vikao, wana swimming pool kubwa, na msimu huu wa sikukuu kulikuwa na shangwe kubwa sana. Ukipitia page yao ya Instagram utajionea mambo mengi sana kupitia @brandi_hotel. Wanatupa udhamini mkubwa sana. Tuzungumze na NASSORO tuweze kupata maoni yake hapo. Na NASSORO, mambo vipi kaka?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kujalia baraka tele Babu Ali kufika siku ya leo.
Kwa shwari kabisa.
Mimi nipo shwari sana.
Sawa, Mwanza anasemaje Mwanza bwana?
Mwanza kuzuri, Mwanza raha.
Bwana.
Ya, kwa sababu unazungumza Mwanza kuzuri, Mwanza raha kitu kimoja Babu Ali. Azam ameenda pale alidondosha pointi 2. Simba alienda pale alidondosha pointi 2. Si ushaelewa? Mwamba bingwa wa ardhi ya Tanzania mara nyingi Yanga Afrika ameenda yeye ameondoka na pointi 3 na goli 3.
Yanga ameondoka na pointi 3, lakini NASSORO tukiangalia katika makaratasi Pamba hajamfunga Young Africans na si mara ya kwanza kufungwa chuma tatu. Katika mechi ya kwanza tunakumbuka Benjamin Mkapa, si ndio? Pamba alikufa, kwa hiyo hakuna cha ajabu.
Ukisema hakuna cha ajabu, sisi hatujali watu wa Yanga. Sisi tunachojali watu wa Yanga, sisi tumefika uwanja wa CCM Kirumba, tumechukua pointi 3 goli 3, tumeondoka zetu. Babu Ali, ukizungumza Pamba si ajabu kufungwa na Yanga. Takwambia Babu Ali, na kuna wengine kufungwa na Yanga si ajabu. Sio Pamba peke yake alozoea kufungwa na Yanga. Waliozoea kufungwa na Yanga Babu Ali wapo wengi, akiwemo na Simba huyo anaongea.
Akiwemo na Simba.
Na Babu Ali, sisi wana Yanga tunachofurahi tumeenda kuvunja rekodi ya Pamba.
Rekodi ipi NASSORO?
Pamba mwaka huu, tokea ligi ya mwaka huu ianze, hakuna timu ilienda kuchukua pointi 3 ndani ya CCM Kirumba dhidi ya Yanga Afrika.
Pamba alikuwa mbabe nyumbani kwao kwa hizi timu kubwa.
Ya, kwa hizi timu kubwa, sio timu kubwa hadi timu ndogo, hakuna timu yoyote ndani ya ligi kuu mwaka huu iliyomfunga Pamba CCM Kirumba.
Yanga ameenda kuvunja utawala wao kibabe.
Sisi tumeenda kuvunja utawala, na ukitaka kujua kuwa sisi tumeenda kupeleka masikitiko na watu kupoteza network, kamsikilize kocha wa Pamba jana, ndio utajua kama alipoteza network.
Anasemaje tena?
Kocha wa Pamba anakuambia haelewi kilichotokea na wala haamini kama kweli kafungwa Mwanza.
Amini kama kafungwa pale nyumbani kwake Mwanza.
Haamini kama kafungwa CCM Kirumba. Hao ndio Yanga Afrika. Hiyo Yanga Afrika namba 10 anacheza mtu mmoja anaitwa Allan Okello. Tukimzungumzia Allan Okello, Babu Ali ni binadamu peke yake alokuja ndani ya ardhi kutoka Uganda. Wamekuja wachezaji wengi kutoka Uganda ndani ya ardhi ya Tanzania, lakini mchezaji alioenda kupiga assist mechi moja assist 3 kutoka Uganda ndani ya ardhi ya Tanzania ni Allan Okello peke yake, hakuna mwingine.
Wewe unataka kuniambia NASSORO Allan Okello katengeneza rekodi yake peke yake?
Allan Okello katengeneza rekodi, Waganda wote waliokuja hapa hawajawahi kufanya kitu kama hicho, mechi moja kupiga assist 3. Sio wachezaji waliotoka Uganda kuja hapa. Tukizungumzia msimu huu, ligi hii, Allan Okello ndio aliopiga assist 3 mechi moja, hakuna mwingine.
Walikuwa wanazungumza kuhusu Allan Okello kiwango chake na akisema moja kati ya wachezaji ambayo Young Africans imepigwa ni Allan Okello.
Haya maneno sisi tulikuwa tunayasikia na Babu Ali ulikuwa unanioji sana. Nikakwambia mimi Allan Okello namuamini na atakuja kuonesha maajabu. Swala la muda nilikuwa nakwambia. Muda wenyewe wa Allan Okello sasa kwenda kuwaziba midomo wachambuzi mchwala ndo huu. Wale wachambuzi wote waliokuwa wanamponda Allan Okello leo hii wanaona aibu. Anachobakia anajua bwana.
Anajua, wewe ulishasema hajui. Allan Okello kaenda kuingia kwenye historia ndani ya alizima yake wachezaji wote mechi moja waliopiga assist tatu wote walitokea ndani ya Yanga Afrika. Ya, utakuja Stephane Aziz Ki yupo Yanga ndo alipiga mechi moja assist tatu. Utakuja Clatous Chota Chama alipiga assist tatu kipindi yupo Yanga Afrika, sio Simba. Na leo Allan Okello kaenda kupiga tena assist tatu akiwa ndani ya wapi? Ya Yanga Afrika. Kwa hiyo yani Allan Okello kaenda kujumuika ile historia, walikuwa wachezaji wawili sasa watatu.
Kwa hiyo Yanga inatengeneza historia yake yenyewe na haijavunjwa mpaka leo.
Historia yake mwenyewe Allan Okello naenda kuona anaenda kuvunja historia ya Tambwe ndani ya Yanga Afrika. Tambwe alitokea amestaafu ndani ya Yanga Afrika mpaka leo hakuna aliyotokea mechi moja kufunga goli 4. Hakuna mtu alofunga mpaka leo.
Unamtabiria siku Allan Okello atapiga chuma 4 peke yake.
Kama akaweza kupiga triki tatu, nani pasi za mwisho tatu, naona kabisa ni mtu wa kwanza anaokuja kufunga mechi moja goli 4.
Nini kimebadilika kwa Allan Okello? Pengine mfumo au pengine baada ya kuingia kocha Moalin kuna kitu kimeongezeka kwake?
Hapana, Allan Okello, ujue sisi ligi yetu na Uganda, sisi ligi yetu ngumu kidogo. Kwa hiyo mchezaji wa Uganda akija inabidi aangalie ligi inavyoenda na azoee wenzake. Allan Okello alivyokuja alikuwa anaangalia staili ya Yanga wanavyocheza na vipi nifanye combination na wenzangu. Sasa Allan Okello kaenda kuipata combination na wenzake na kashazoea ligi. Wana Yanga wasubiri kula matunda tu.
Bwana.
Nawaambia na wale wana Yanga mchongo. Wapo wana Yanga mchongo nao walikuwa wanamponda Allan Okello. Leo hii sura zao wanaweka wapi? Kama unakumbuka Babu Ali, niliwahi kuambia kama mna mashaka kaeni pembeni tusubirini. Ukifika wakati mtashangilia na sisi. Sasa wakati huu wale Yanga wanafiki nao tutashangilia nao.
Najumuika kwenye swala.
Ya, inabidi tuambiane ukweli. Sikiliza nikusimulie Babu Ali. Mimi napenda kuongea hivi kwa sababu timu ikitoa sare tu tumetoa sare wote. Si ushaelewa?
Kuelewa vizuri NASSORO.
Timu ikitoa sare tu tumetoa sare wote. Sio timu ikitoa sare uongozi, kocha. Timu ikifungwa uongozi, kocha. Ikishinda yetu wote. Hayo mambo yapo Simba, ndani ya Yanga hakuna Babu Ali. Hayo mambo Simba huko ndani ya Yanga hakuna. Ndani ya Yanga tukishinda tumeshinda wote, tukifungwa tu tumefungwa wote, tukisulu tu tumesulu wote. Nawapongeza viongozi wa Yanga kwa sababu viongozi wa Yanga waliangalia duru la kwanza tumemaliza. Timu yote kubwa mkimaliza duru la kwanza lazima mkae chini. Nawaambia wana Yanga kile kikao ndo majibu yake hayapo. Hatuendi kumwacha mtu salama mpaka tunaenda kuchukua ubingwa.
Yanga mnacheza bila namba 9, no Depu, no Mwanengo, no Prince Dube. Alafu mnapiga ushindi mkubwa sana. Hii imekaaje NASSORO?
Huu ni mfumo anatumiaga duniani. Unaenda kupata kwa mtu mmoja tu. Sasa hivi wa pili mwalimu wa Yanga
Nani wa mfumo, nani anatumia duniani?
Guardiola, Man City.
Wana kunambia Pedro ni Guardiola mtupu.
Guardiola mtupu, Guardiola ndo anatumiaga ule mfumo. Guardiola mechi nyingi sana anatumiaga. Hata ule Haaland anakaaga mbao kama unaona. Wanaanza watu midfield tupu na watu wanaenda kupata matokeo. Kwa hiyo yani naiona Yanga kama Man City vile inavyocheza. Nilikwambia Babu Ali Molen anavyoletwa ndani ya Yanga kuna vitu kidogo Petro sio mbaya. Kuna kitu kidogo inabidi aongezewe chumvi kidogo. Kwa hiyo maana alivyokuja kaiongezea chumvi kidogo. Tayari wana Yanga tunakula biliani safi kabisa.
Kwa sasa hivi hatutegemei tena kusikia malalamiko yakitoka kwenu kwamba kocha anazingua, kocha bwana kikosi chake anachokipanga wachezaji wale wale, oh kocha anaonekana hana mbinu. Hayo tusiyategemee tena.
Huyo mtu alikuwa anakuambia kocha hana mbinu, kocha eleweki. Sio Yanga Afrika. Ni shabiki wa Yanga Afrika maandazi. Sisi wenyewe mashabiki wa Yanga Afrika leo kusikia kumwambia kocha hafai.
Wengine walianza kuwa na wasiwasi NASSORO hapa.
Hao wengine nimekwambia shabiki maandazi, shabiki maandazi kama sigara kali huku anawashwa huku anawashwa Babu Ali.
Haeleweki.
Haeleweki. Hivyo tumwambie mwalimu. Mwalimu wa Yanga Afrika Petro ana rekodi yake kupita walimu wote waliopita.
Rekodi ipi NASSORO?
Ya, Nabi mechi ya kwanza mzunguko wa kwanza alishawahi kufungwa. Gamondi mzunguko wa kwanza kashafungwa. Si ushaelewa? Haya, Petro kafungwa mechi gani?
Hajafungwa hata moja.
Natokea aje ardhi ya Tanzania mpaka leo kafungwa ligi.
Kwenye ligi hajafungwa.
Kafungwa CRDB.
Hajafungwa.
Unaenda kumwambiaje mwalimu mbovu?
Kwa wale mashabiki wa Yanga uchwara asikiero.
Shabiki mchwala hao babu. Na nilikwambia kuna mashabiki wengine mchwala, kuna mashabiki wengine Wanapata mkumbo waandishi wa habari na wachambuzi, na kwa sababu kuna baadhi ya wachambuzi tayari walishalishwa maneno na kupewa hela kusudi wakaitibulie Yanga. Wakiongea mashabiki wa Yanga wachukue na wao wafate mkumbo. Sasa leo wale mashabiki walikuwa wanapata mkumbo wanaumbuka na wachambuzi wao. Yanga ile kwenye reli ngoma watu wanaondoka. Shusha mlima, pandisha mlima, tia gia, weka namba 1. Gari imewaka Babu Ali, tumepoteza breki. Yaani gari ikipoteza breki Babu Ali kila anaokuja mbele na mkomba mkumba.
Ibana, umesikia mambo mengi sana ambayo ameyazungumza hapo NASSORO bwana. NASSORO anaipenda Yanga vibaya sana. Anasema ilipo Yanga na wao wapo. Umesikia mengi sana ambayo ameyazungumza hapo kwa upande wao. Sasa wewe tuwekee maoni yake hapo chini, lakini pia maoni yako yatakuwa ya msingi sana kile ambacho umekiona katika mchezo wa jana, lakini pia tathmini yako kwa vile ambavyo unaiona Young Africans. Ebana, udhamini mnene sana na Brand Hotel ambao wanatukaribisha sana pale Dodoma, mimi pamoja na wewe kupata huduma bora. Unapofika Dodoma pale bwana, Brand Hotel wana accommodation nzuri kwa ajili yako kwa viwango tofauti tofauti, lakini pia nakukaribisha sana leo hii. Ukifika Dodoma unahitaji chakula kizuri, unahitaji kuenjoy, kurelax, kinywaji vizuri, basi fika sana pale Brand Hotel kwa ajili ya kupata accommodation pamoja na vyakula vizuri. Kama unahitaji kumbi kwa ajili ya mikutano, kumbi kwa ajili ya vikao, wanakukaribisha sana. Unaona hapo mazingira yao, tazama ni mazuri sana. Kwa wale ambao wanapenda picha, basi Brand Hotel ndio sehemu sahihi. Ambao wana sherehe zao, basi hapo ndio sehemu sahihi kwa sababu utaburudika. Wana swimming pool kubwa sana. Tembelea Instagram page yao @brand_hotel. Wako Kisasa pale Dodoma, mtaa unaitwa Nyumba 300.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.